Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Allahumma iftah lana abwaab rahmatika, abwaab alkhair, abwaab an-ni'ma, abwaab ar-rizqi, abwaab kulli naw'in khair. Ya ilaha al-alamin, ya mujib as-sa'ilin, hab lana minka rashada wa sadada wa yaqina. Rabbi jamilna bi'ilmi, wahdina dunya wa dina, wahmina min kulli su'i, wanshur al-khairati fina, wamnahil islam nasara, rabbana an-nasra mubin. Allahumma minna ad-du'a wa minka al-ijaba, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sallallahu wa barik ala Muhammad wa alihi wa ashabati ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, basi nichukue nafasi kuwakaribisheni wageni wetu kutoka Moshi, karibuni sana. Wakiongozwa shekhe wetu mkuu wa msafara, karibuni sana, pamoja na bwana harusi mtarajiwa. Naam. Zoezi linalofuata sasa ni la ufungishwaji wa ndoa. Naona maandalizi yameshakamilika, na baada ya ufungishwaji wa ndoa ndipo tutaiendea Qur'ani tukufu kwa maelekezo inshallah. Karibu ufungishaji wa ndoa ambaye ameshaandaliwa. Basi fale tafadhali mashkur, chukua microphone. Naam, basi tutulie. Ni kwamba sasa kiongozi ambaye anakwenda kufungisha ndoa pamoja na wale walioteuliwa kwa ajili ya shughuli hiyo sasa wanakwenda kuhakiki ama kuuliza masala kwa yule binti kwamba kweli unakubali kufunga ndoa. Kwa hiyo haturuhusiwi tunapoingia katika sehemu ya ibada kuwa na mnongono wa aina hiyo.
Mama, jina anaitwa nani? Aisha. Aisha Mohamed. Bwana, anaitwa mume anaitwa nani? Mohamed Jabir. Mohamed Jabir, wewe mwandike kabisa kwa Mohamed
Wako ndani wanasubiri sasa majibu kutoka mashaka
Jabir.
Inshallah.
Aisha Mohamed.
Bila shaka kule ndani watu wako
Hapa kwanza. Sasa Aisha,
na ukisikia dakika mbili mbili
nafikiri leo kuna tukio unalijua. Tukio lenyewe la ndoa. Na unakufungisha na nani bwana?
bila shaka pamoja sana bwana harusi.
Huyo ni Mohamed Jabiri, eh?
Sema tusubiri, lakini utaratibu lazima kusikia vile vile utakubali.
Sasa ngoja kwanza kujua mahari. Mahari unajua?
Mashaka kushituka
Haya, tuambie mahari yako ile asikie. Si unafahamu huyo shahidi wako?
utakwenda zetu duniani
Kaka, huyu ndio shahidi wako. Huyu ndio shahidi wa mume huyu. Huyu shahidi wa mume. Kwa hiyo zungumza mahari yako tusikie. Mahari yako ni haki yako wewe. Milioni 2.
Basi ya magongo
Nasikia jamani? Milioni 2 tu.
Na 500,000.
Mnaenda kufungisha ndoa basi, baba yupo kule nje. Ndio wali wako.
Ruhusa yako.
Ruhusa.
Haya.
Tunasubiri mashaka walioingia ndani ili wawe.
إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا نور المصطفى نبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulillah.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم إن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد بالعذاب الأليم عليه، فقال تعالى في تحريمه والنهي عنه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في الأمر بتقواه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا والجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور. قولوا جميعا: نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. آمنا بالله وبما جاء عن الله على مراد الله. آمنا برسول الله وبما جاء عن رسول الله على مراد رسول الله. آمنا بالشريعة، صدقنا بالشريعة، وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام. نعوذ بالله من المنكرات، نعوذ بالله من ترك الصلاة، نعوذ بالله من جميع ما يكره الله. Mwite Muhammad bin Jabir.
Muhammad bin Jabir Muhammad.
Rebeka.
Unakubali na kuozesha binti yangu Aisha binti Muhammad kwa mahari mliyokubaliana? Unakubali?
Naam, nimekubali kumuoa Aisha binti Muhammad kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Muhammad bin Jabir.
Rebeka.
Nimekuozesha binti yangu Aisha Muhammad kwa mahari mliyokubaliana.
Naam, nimekubali kumuoa Aisha binti Muhammad kwa mahari tuliyokubaliana.
Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا ألف بين قلوبهما وأصلح ذات بينهما واهدهم السبل السلام يا رب العالمين. اللهم ربنا نسألك أن ترزقهم رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم ربنا إن كان رزقهم في السماء يا رب فأنزلهم، وإن كان رزقهم في الأرض يا رب فأخرجهم، وإن كان رزقهم قليلا يا رب فأكثرهم، وإن كان رزقهم عسيرا يا رب فيسرهم، وإن كان رزقهم عسيرا يا رب فيسرهم، فإنك ترزق من تشاء بغير حساب. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا هب.
لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك وجودك يا أجود الأجودين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم من فضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Geregere wa kina mama. Basi Sheikh Hamza bin Muhammad kutoka Dar es Salaam ndiye ameweza kufungisha ndoa hii. Basi tunakushukuru sana Sheikh wetu kutoka Dar es Salaam ndiye ameweza kufungisha ndoa hii, Sheikh Hamza bin Muhammad, mashaallah. Basi alhamdulillah, sasa bwana harusi ndio hivyo anasimama, anawapa mikono wazazi, anawapa mikono, vigeregere wa kina mama kidogo, alafu baadaye ataingia ndani ya nyumba, watamsindikiza aende ndani ya nyumba. Sasa anakwenda kumgusa kichwani na kumwombea dua huyo mkeo ambaye tayari sasa kwa ruhusa ameshakuwa ni mali yake, ndio anaingia ndani sasa, anakwenda ndani ya nyumba. Wale wakina mama aliokuja nao sijawaona walipo, sijui wamemsubiria ndani. Basi tunaomba nafasi ya kutosha hapo, tunaomba nafasi ya kutosha, tunaomba nafasi ya kutosha hapo. Bana babagambire ruwaya n'urumura mbona abagore bararabanka mwazibira.
Angalia WhatsApp status yangu hapo, shughuli ishaisha.
Naona ndio. Jamani, vigeregere kwa mzee Muhammad, naona wanampongeza wakina baba kule. Wanasema wayuka wayuka, naona sikia sauti zinatoka kule. Hongera sana mzee Muhammad, hongera sana mama Aisha, hongera sana. Hongera sana. Sikia sauti zinatoka kule. Sikia vigeregere wakina mama hapa. Wanashangilia kweli kweli, hongereni sana.
Msijae sana
Wakati huo DJ wangu niandalie mwimbo ambao maharusi.
ya mume mke anasimama. Haya. Haya, mpe mkono.
Mkono
Haya, kupa mkono, pokea hiyo aliyokuwepo.
bwana.
Al-Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Mama kaa kwanza.
Kaa kwanza
Haya, omba dua ya Kiswahili.
Inshallah. Hapo hapo
Mwenyezi Mungu aondoshe shari za mwanamke huyu, alete kheri. Mwenyezi Mungu afungue milango ya riziki kwa mwanamke huyu. Mwenyezi Mungu afungue milango ya kizazi, tupate watoto wengi waliokuwa wema. Dua zote maliza. Leo ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu anapokea dua, malaika wa kheri wote wapo. Alafu hamjaweka hata glasi ya maji.
Glasi ya maji jamani, maziwa chochote, maji tuachane.
Kama maziwa hamna hata maji leo. Kina mama japo kwa glasi ya maji hapo kidogo, leo ni siku maji.
Maziwa hamna hata glasi ya maji.
Nataka yaombe dua leo
Glasi ya maji nataka dua. Nani mwenye funguo huko?
Yaani dua leo yani ni makubuli kabisa, yani haina pazia. Ukimaliza basi kaa. Kama tayari kaa.
Chukua picha zenu, wameshakaa pamoja.
Ngoja mimi niendelee na huku kwanza, mimi niendelee.
Ustadhi, wewe picha yako ungechukua hapa
Kabisa na mimi.
Haya, ustadhi wenu huyo hapo.
Afunue basi, afunue kidogo.
Haya bwana, simfunue, mfunue ili mfunue. Kiangushe kidogo hivyo. Nyanyua uso mama, nyanyua uso chukulie picha. Haya, kaa sasa. Mwangalie mumeo, mwangalie mumeo. Na mume naye mwangalie mke ili picha iwe nzuri.
Kama wajuani vile, hebu angalieni vizuri.
Hawajuani, leo ni siku ya kwanza. Hebu wape picha, chukua picha. Kila mmoja mshangaa mwenzake leo, eh.
Kaa vizuri mkeo.
Ndio inavyotakiwa. Njoo kae upande wangu sasa mume, tukaa huko, sogea huko kidogo. Mwangalie mkeo.
Huyo wako show.
Sio mtu huyo, sio mtu huyo.
Huyo wako wote.
Edi, hebu sogea karibu kwa mkeo.
Usimwogope wako.
Haya, dada mgeukie.
Mkono shehe.
Asante. Ndio huyo huyo tumekubali.
Ndio yeye. Ndio yeye.
Ndio yeye.
Shehe, tuthibitishie kama ndio yeye.
Mohamed ya tatu nani? Ya pili nani? Mohamed Muharram Jabiri. Sasa mimi tena mshaandika Jabiri. M yake M haya.
Mkono bwana kwa mkeo bwana, vipi shehe?
Shika mkono bwana Mbuso, kujiachieni.
Acha mambo yako bwana, tutoke hapa bwana sasa.
Wewe pakuchenchia hapa.
Bibie, kifua cha mumeo, bega la mumeo hilo nini sasa?
Sasa nyanyua uso, nyanyua uso.
Kaa hapo, rudi nyuma mbebe mkeo bwana.
Mama.
Bebe mkeo.
Mama Aisha Mohamed nani la tatu?
Mzigo wako huu. Hivi vingine vinawezekana bwana, hivi vyepesi. Vyepesi hivi shehe. Vyepesi hivi shehe. Ndo kwao.
Ndio kwangu mimi sasa, ndio mimi nakwambia taratibu, si kwangu sasa.
Ndo kwao, ndo kwako huyu tena, ndo shemeji yako sasa.
Ndio shemeji sasa. Ndio nakwambia sasa mbele yangu mimi sasa.
Ndo shemeji huyu tena, ndo shemeji tena huyu shehe.
Ndio uongo tena. Shehe, ndoa jambo la kheri.
Yani ndo shemeji.
Ndoa jambo la kheri shehe wangu. Wake sasa hizi huyu.
Huyu wake huyu shehe.
Wake sasa hizi huyu.
Kubaliana tu na
Lala kwako kidogo.
Glasi moja tu.
Hivyo sio shida.
Ali sogea hivi kidogo.
Kelele uko na huko na huko.
Tupeni hata maji.
Subiri, subiri, subiri bado. Okay, tabasamu kwa mbali. Okay. Haya, Ali umekaa mbali. Ali wako huyo, wetu huyo. Kuwa huru, kuwa huru Ali, wetu huyo, wetu huyo.
Hapa ndio Muleba eh?
Muleba hii, Muleba. Huyo wetu shehe. Tushamaliza hizi picha, tushazipata? Ndio yeye. Pita hiyo shehe.
Haya.
Pita hiyo.
Eh?
Siwezi toka bwana. Piga ziwa, piga ziwa.
Oh.
Bibi kaa hapo. Tunataka uanze kumnyosha mumeo, muombee dua inshallah.
Sijasikia vibe pale vigelegele wa kina mama.
Kwanza ndoa yako. Bwana rudi hapo.
Wewe. Tunakwenda kuwaleta maharusi wetu. Wanapendeza kweli kweli. Wewe.
Fahari kwa kweli, chereko chereko mwana, mahari na idhini, mwana amepata bwana.
Yeah, DJ.
Tumefurahika sana, wazazi pia na wana, hayawi hayawi leo yamefana.
Yeah, DJ. Kurru cha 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 cha. Hongera sana. Wewe.
Fahari kwa kweli, chereko chereko mwana, mahari na idhini, mwana amepata bwana.
Yeah, DJ.
Tumefurahika sana, wazazi pia na wana,
Wakina mama wanasema leo sie tuna jambo letu na Mama Aisha. Wakina mama wanasema leo tuna jambo letu. Basi Bwana Abedi, niombe sasa Mama Aisha atokelezee tafadhali. Atokelezee tafadhali. Mama Aisha atokelezee aweze kuingia ukumbini. Asante. Tunakwenda kumpokea Mama Aisha sasa.
Apongezwe mama. Njoo jina lifuatia, riziki usiwe nyuma. Fatma Othmani pamoja, Fatma Mudi pamoja, mwari wenu kaolewa. Apongezwe mama, apongezwe mama, alilofanya ni jema, apongezwe mama. Sasa zamu ya mabibi kwa walojitahidi kulea chao kipenzi hadi leo imekuwa. Sasa zamu ya mabibi kwa walojitahidi kulea chao kipenzi hadi leo imekuwa. Mwana aliyotulia kitoto kisichodoa. Apongezwe mama, alilofanya ni jema, apongezwe mama. Samia njoo biashara patia mtaji.
Cha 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 cha. Studio, hebu waingize maharusi wetu, waingize maharusi wetu tafadhali. Studio, waingize maharusi. Vigeregere kwa Mama Aisha. Aya, DJ wangu, waingize maharusi wangu.
Wapeni njia warembo, wapeni njia.
Jamani, wafagilieni vigeregere maharusi wetu.
Waone, wapeni njia. Wapeni njia warembo, wapeni njia.
Vigeregere, vigeregere, vigeregere kwa maharusi wetu.
Wapeni njia warembo, wapeni njia. Waje mbele tuwaone, wapeni njia. Wapeni njia, wapeni njia. Waje mbele tuwaone, wapeni njia. Ni sawa, mkicheza ndio sawa leo, kwa furaha wawili wameoana hao. Ni sawa, mkicheza ndio sawa leo, kwa furaha.
Karibuni wageni wetu, karibuni wageni wetu, karibuni wageni wetu.
Ni sawa, kwa furaha wawili wameoana hao. Ni sawa, mkicheza ndio sawa leo, kwa furaha wawili wameoana hao. Maji ya uvuguvugu,
Jamani, vigeregere kwa maharusi wetu, vigeregere kwa maharusi wetu, wamependeza kweli kweli.
Usije mpaka jivu, roho ya penzi linoge, wala usiwe na wivu, kamtunze mume wako. Wala usiwe na wivu. Wapeni njia warembo, wapeni njia, waje mbele tuwaone, wapeni njia. Wapeni njia warembo, wapeni njia, waje mbele tuwaone, wapeni njia. Wapeni njia warembo, wapeni njia, waje mbele tuwaone, wapeni njia.
Ya, vigeregere jamani kwa maharusi wetu. Maharusi wamependeza hawajapendeza? Wamependeza hawajapendeza? Wapeni vigeregere maharusi wetu. Hongera. Sasa nikuombe bwana harusi ambaye ni mfalme siku ya leo, mgeukie bibie uweze kumkalisha katika nafasi yake. Chukua mkono wako kulia kuweka kwenye bega lake la kushoto ili aweze kukaa mwanamwali. Taratibu, taratibu, taratibu. Vigeregere. Ya, basi niendelee kuomba Mama Aisha hapo ulipo, bado nafasi zipo za kutosha hapa, wageni wetu wapate nafasi nzuri wakae kabisa. Basi sasa kwa kuwa maharusi tayari wameshaingia kwenye nafasi zao, wanakamati, nilikuwa naomba kiti. Sallallahu ala Muhammadi. Sallallahu ala Muhammadi. Sallallahu ala Muhammadi. Sasa niombe utulivu ili niruhusu ratiba. Na ratiba sasa inakwenda kuingiza Wasoma Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana. Fa idha qara'nahu fattabi' Qur'ana. Thumma inna alaina bayana. Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana. Fa idha qara'nahu fattabi' Qur'ana. Thumma inna alaina bayana. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Wujuhun yawma idhin nadhira. Ila rabbiha nadhira. Kalla idha balaghatit taraqi wa qila marra. Waltafati saqu bisaqi.
Salu ala nabi.
Wa dhanna annahu al-firaq. Fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa آله الأطهار على رسول الله وصحبه الأبرار.
Salu ala nabi. Muda si rafiki, lakini kwa kweli shekhe kaitendea haki Qur'ani. Lakini kwa sababu ndio wakina mama walikuwa wanaanza kunyanyuka, lazima tumnyanyue mwanamama kidogo awawakilishe, nione kama kweli mlikuwa mmeanza kunyanyuka au ndio hivyo mnaipenda Qur'ani. Hebu msomaji wa Qur'ani wakina mama kidogo atuwakilishe, amwakilishe bibi harusi. Namleta mtoto wa miaka 2 na miezi 6 aisome Qur'ani, niwaone wakina mama kweli kama wanaipenda Qur'ani.
Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib bima hafidhallah. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliman khabira.
Wako wapi wakina mama?
Wa in khiftum shikaka bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliyan kabira. Wa in khiftum shikaka bainihima wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi wa bani sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura.
Anakwenda kutunza bibi harusi.
Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. صدق الله العظيم.
Takbir! Allahu akbar, takbir! Na ndio maana amekwenda bibi harusi kwa sababu alikuwa anamwakilisha. Alipofika na yeye akasema sasa hapo na stop Qur'an, akasema sadaqallahu al-aliyyul azim. Takbir! Ni mtoto wa miaka 2 na miezi 4 na siku 4. Wale wenzangu wa pale kutoka Harusi Moshi kule, tunao wasomaji wa Qur'ani, ndio mdogo wake na bibi harusi, ukamwakilisha bibi harusi. Vigeregere kwa kina mama kwake huyu binti. Kaisoma vyema Qur'ani, aya za Qur'ani kwa mpangilio mzuri, kwa lafdhi nzuri. Masha Allah, Allah kulipe alkhair baada alkhair jannatu naim. Labda nimuulize mwalimu, huyu binti ameshachumbiwa kidogo au bado?
Watoze wa Bwana mfano Rasuli, twampenda sana Abal Batul.
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Amezawa Makka, mji wa baraka, mji ashrafu, mji maarufu.
Allahumma salli
Tena ndiye mwamba usiovunjika, maneno mazuri, maneno mazuri, fasihi kalamu, waltibashiri na kutabasamu.
Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Ya Rabbi balligh, ya Rabbi balligh lil-Husayn, ya Rabbi balligh lil-Fadil, ya Rabbi lil-Husayn, ya Rabbi lil-Fadil, ya Rabbi balligh lil-Husayn, ya Rabbi balligh lil-Husayn, ya Rabbi balligh lil-Fadil, ya
Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Haiwi nusura ila kumwghama, Mtume bashira siku ya Kiyama, na wetu wazazi Rabbi warehemu, waweke makazi Jannatu naima, sala na salama ndotoni, walokisadifu wamekibaini. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Mola ketumwa kaumbwa awali, usitie dhana alisema lukweli, na kapa sahaba na tabiina na walghaiba walhadhirina, tufanye zawadi, tufanye zawadi zilizo kamili, na uni uladi swala ya Rasuli, haiwi nusura ila kumwghama, Mtume bashira siku ya Kiyama. Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Sijasikia kigelegele kwa kina mama. Hakika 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 inapendeza kweli kweli. Hongera bwana harusi, hongera bibi harusi. Maharusi wapigieni vigelegele, wamependeza kweli kweli. Kwa kweli mzee Muhamadi, mama Aisha, hongereni sana, hongereni sana. Sasa niombe Bwana Nuru Athmani, tafadhali usogee hapa utukaribishie wageni, alafu tuendelee na ratiba. Mimi ni mzee Muhamadi na mama Aisha. Hongera sana, hongera sana. Hongera sana. Basi niombe utulivu sasa, waweze kutukaribisha. Karibu.
Asante. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa napenda nipongeze aliyeswalia Mtume. Nasikia amemswalia mpaka na mimi nimemsikia. Nasema Allah amzidishie. Nikitoka upande huo narudi katika upande niliotumwa sasa, Kwa kazi maalum niliyopewa, na inshallah sijui kama nitaiweza, lakini Allah atanisaidia nitaiweza. Nachukua nafasi hii kuanzia watu wa Muleba ambao ni wenyeji wa sehemu hii, sijui inaitwa Nyarondo, sijui inaitwa sehemu gani, na viunga vyake kwa ujumla wenu. Nasema tunatambua uwepo wenu na karibuni sana. Mimi nimepewa nafasi ya kukaribisha na mjisikie vizuri tu, mjisikie huru. Kwa nafasi hii nasema asanteni sana na karibu sana. Nikimaliza hilo, ninarudi anakozaliwa Muhammad Athmani Bemerengo, sehemu ya Nshamba. Nachukua nafasi hii kutambua uwepo wao watu wa Nshamba, na angelikuwa vizuri watu wa Nshamba wakapunga mikono ili watu wakawaona na wakajua Muhammad ana nyumbani kwao. Asanteni sana. Nikimaliza hilo, Muhammad huyu ana mama, na mama anapo kuna sehemu anakozaliwa. Kuna watu watokao Kahioro, sehemu ya Kajumiro, Bukoba vijijini huko, ambao ni wajomba wetu sisi na ni kaka zake na mama. Tunaomba wapungie mkono na muweze kuwaona inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninasema karibu sana na tunawatambua uwepo wenu nyinyi kama wazazi wetu. Nikitoka huko ninaingia watu wa Kamishango. Kamishango ndo tunakooa sisi, na nadhani kuna wajomba na mama wadogo ambao tunaoshirikiana nao na tumekaa nao vizuri mpaka tumeanza kuzalisha matunda na sisi tumeanza kusambaza hayo matunda. Naomba watu wa Kamishango kwa ujumla wenu, wajomba, mama wadogo na wengineo, muamshe mikono.
Ogu niwe mama mzazi aliyepeleka miezi 9.
Hao ni watu wa Kamishango. Watu wengine wanaofuata ni maeneo, nimesema maeneo ya Muleba na viunga vyake, nadhani sintotaja kimoja kimoja, vinginevyo vitakuja kunipa shida. Nikimaliza hapo sasa naingia kwenye mmoja baada ya mwingine, samahani kidogo. Mmoja baada ya mwingine. Nitaanza na kakaangu Muhammad ambaye ndiye msimamizi sasa, kazi iliyomleta hapa, sisi wote tupo kwa ajili ya amri yake. Naomba kakaangu kwa heshima na taadhima usimame wapungie watu mkono na wakuone inshallah.
Kumbe ni wogwishe Kigaisa.
Asanteni sana kwa hilo. Nikirudi nyuma narudi kwa Mama Aisha ambaye ni ukimtaja rais lazima umtaje makamu wa rais. Naye kama makamu wa rais mzazi, mama mzazi asimame na apungie watu mkono.
Ogu niwe mama mzazi aliyepeleka miezi 9 manya akagitwara nka.
Asanteni sana. Nikimaliza hapo sintoenda mbali zaidi. Sisi tuna mama yetu wa lugha ya Kihawa sema Kabenje Nyamzarabare. Ninamuomba mama yangu, mama yetu asimame nanyi muone na wapungie watu mikono.
Yemerera bibi ni nenkuru ya bakasichana bojo.
Huyo ndo mama yetu. Nikimaliza hapo naomba wasimame mama wadogo. Mama wadogo kwa maana ya kwamba wake zetu, mimi sijajitambulisha unajua. Wasimame ambao ni wake zetu, wasimame wapunge mkono na wao. Wakiongozwa na mama Janati, mama nani na nani na nani, wote msimame. Asanteni sana. Nikimaliza hapo watakuja kusimama baba wadogo ambaye na mimi nikiwemo, tunasema akina Ramadhani, Bashiru na wengineo, na wazee wote ambao ni marafiki nao wasimame kwa upande wote, tuamsheni mikono. Nikianza mimi, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nikimaliza hapo kuna majirani wakiongozwa na mzee Soros, sijui ni kama nitakosea, wageni majirani wema yani, wapunge mikono. Asante sana. Nikimaliza hapo kuna mashangazi. Mashangazi ambao wanazaliwa na sisi, na wao wasimame wapunge mikono.
Shangazi, shenkazi murumuna ishaishaija.
Aha. Asanteni sana. Tukitoka hapo tunakuja kwa kaka zake. Sasa hivi ameshaolewa na Mgole. Samahani mimi kumuita Mgole ni mwanetu, lakini kwa sasa hivi lazima tuitumie hiyo nani heshima.
Wasimame makaka wakiongozwa na Athmani, wapunge mikono. Wa alaikum salam. Mbona ni wachache wakati wengine wako wapi? Tukimaliza hapo tunarudi katika upande wa shangazi, mama mdogo. Kuna akina nani? Naomba mnikumbushe hapo, si. Nadhani na watoto kwanza kabla ya madada. Madada wanakuja wengine wakuchumbia. Watoto wakiongozwa na Aida Jafari wasimame, wapungie watu mikono.